Chego. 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 Kwa nini Chego? Kwa nini unanifanyia hivi kwa dada yangu Chego? Kwa kosa gani haswa? Kwa nini umbake tena dada yangu? Kwa nini umfanye unavyotaka Chego? Yote uliyofanya mara ya kwanza bomani, umeona haitoshi? Umeona haitoshi Chego? Dada yangu amekukosea nini? Kama makubaliano ya kwanza tulikubaliana, hukuweza kuyatimiza, bado umerudia tena, umembaka dada yangu tena nyumbani, umemfuata tena Chego. Dada yangu ana makosa gani? Lini utamaliza unachokitaka? Lini utanipatia mzigo wangu Chego? Utanipatia lini mzigo wangu mimi?
Simama chapati ujue yule mtoto mtamu kinyama. Yaani umeona kitu kimoja nataka nikwambie. Yaani leo ndo naamini kwamba yale mambo ya kukutana wanawake kwenye maboma haya hayafai. Oya, ile siku ile mwanangu nimeingia kule ndani. Mwanangu. Yaani sijui hata nikwambie vipi mwanangu mpaka unielewe. Yaani sijui yule mtoto ana utamu wa kiasi gani. Oya. Sijapata kuona utamu wa ule mtoto mwanangu. Si unanielewa vizuri? Kutokana na ule mtoto alikuwa na utamu fulani hivi. Kwanza cha kwanza kabisa mtoto ana joto. Wewe ni achana na vichula chula pembeni vya mtaani hapa. Oya, ule mtoto ana joto moja kali sana. Si unanielewa? Mwanangu. Tulia mwanangu. Mimi nimekuelewa vizuri sana. Si unanielewa? Ila unajua nikwambie kitu. Mtoto ule pale ule mzuri. Afu ule pale mtoto mtamu. Au wewe umemuonaje mwanangu?
Bro Chego. Bro Chego. Mwenyewe mtoto nimemuona. Mtoto yani mtoto ana joto fulani hivi mwanangu, Mungu jinsi alivyomuumba. Nadhani ni tofauti na wanawake wengine.
Ndio.
Na alafu nilichokuja kugundua hapa katikati, yale mapenzi tuliyomfanyia bomani pale hatukufaidi kwa sababu utamu wake hatukuona.
Sinakwambia.
Ila juzi tulipomtokezea ile hii akaita kaka, tukamwingilia ndani. Kabla tupeleka sehemu yenyewe kabisa. Si unajua? Wa pale ndo nikajua japo naweza nikakulaumu na niachaga dakika za mwishoni mwishoni yani. Kila sema baridi tu mwanangu. Alafu Bro Chego nadhani blaza yake atakuwa anaumia sana.
Hiyo achana nayo. Umeelewa?
Na hapa katikati kuna nini? Yaani maana siwaelewi. Mambo ya mzigo, mara wewe mzigo wangu, mzigo wangu. Kwani kuna kitu gani kati yako na yeye?
Dada. Dada yangu. Dada yangu. Unaendeleaje? Eh?
Vizuri kidogo.
Vizuri eh? Kwani wamekuumiza sana?
Au vipi? Unataka kunipanda naye mdogo wangu, si ndio? Yaani unataka uanze kunipanda, ninakuona tunaanza kunifuatilia fuatilia. Sikiliza sana nikuelekeze mdogo wangu, sawa? Yaani wewe inatakiwa kila siku ufanye vile vitu ambavyo unavyofuata ninavyovihitaji mimi. Yaani hayo masuala ya kujua kwamba mimi na issue gani na yule pale blaza yake wala hayakuhusu. Alafu sikiliza nikuelekeze ujue. Maana tangu kila siku maana ninapokaa hivi na kuangalia nilikuwa nakusomea na kupimia. Sasa hivi naona kama vile unataka uanze Unataka kuwa na miemko sasa, unataka uanze kunizidi yani. Zile kauli unazosema kwamba mwalimu yani mwanafunzi anaweza akamzidi mwalimu, ndio nataka nianze kuziona kwako mdogo wangu, au vipi? Si ndio? Maanake naona sasa hivi ushakuwa baada ya kusuka suka vinywele hivi ndio naele tayari mwanangu. Uongo. Sasa sikiliza mdogo wangu, nikwambie kitu kimoja. Mimi sasa hivi naingia mishi.
Baridi.
Sawa, tutakuja kusomana baadaye. Nitakuja nikuibukie.
Poa poa.
Dada yangu. Dada yangu. Nimekukorogea viuji kidogo unywe. Angalau unaweza ukajisikia vizuri. Utapona tu dada yangu, usijali. Sawa? Usiwawaze wale. Ni wauni tu dada yangu. Bange, misigara na pombe ndo zinasababisha uwe wote wanaofanya. Sawa dada yangu eh? Kunywa tena. Kunywa angalau kidogo tu dada yangu.
Wewe mchumba, nikikupurusa na kubusu.
Mimi nimecheza sana alafu nimekula sana mwanangu. Wala mtishi wala mnivishi. Mimi ndio machapati zoa kamari. Sikiliza sasa.
Kamari haina maneno, kamari lenzi babu, weka
Au sio mwetu machapati?
Taarabu kibao.
karata chini tuone.
Hii hela lazima nile mimi mwenyewe.
Kamari lenzi. Maneno ya nini?
Basi mzee.
Maneno yatakiwe.
Ah, Mimi nimetoka Kigoma, mchezo wa kamari mimi nimecheza sana alafu nimekula sana mwanangu.
Sana watu wa Kigoma.
Si kama tuzijua kwa treni zako.
Kuongeza
Si kitambo.
Kama na hela weka, oa kofia yako nimeimaindi mwanangu, oa
Ah, ndio maana nakwambia
Au sio?
kofia weka hapa. Hii lazima nile
babu.
Mapema.
mwanangu.
4,000 bora.
Eh, muulize kabisa, sio nataka kitu cha mtu afu hela huna.
Riziki.
Ah, na saa silver.
3 4,000.
Natufaa hiyo. Nitaenda kumpa mpenzi wangu. Ndio hiyo. Ndugu wangu nakupigia. Ka bibi bwana 2000 bwana. La viazi mama mtafanya njaa leo jamani kiingia ndani.
Baba chapati mdogo wangu. Nipatie game moja nitembee nao kwanza, maana wanakukimbiza sana.
Pablo Chego. Nimeliwa mwanangu, sina kitu hapa mwanangu.
Umeliwa ongo. Oa wanangu. Rudisheni dogo janja hela zake huyo hapo kama kashaliwa, afu naona mnamtembeza kisa.
Ah, hapo mwanangu sio kweli mwanangu. Kamari kitumbua mwanangu. Ukiliwa enda zako mjomba, au sio? Ukiliwa enda zako babu, hapa irudi hela afu baya ubwela, afu chewa asu tunajua isikifani babu. Ndio vile vile.
Au vipi?
Afu boy tupo sisi tumeliwela kibao mpaka muda huu.
Eh babu.
Oh, labda usemee mwanangu rafiki yangu.
Afu sasa unatuchanganya hizi kamari.
Kabisa.
Mishahara 300,000 mjomba, mdau afanya leta masela.
Au vipi? Kwa hiyo mwanangu ndo unajikuta una kauli sana kuliko wengine wote ongo. Si ndio? Umekuwa mdogo wetu mwanake sasa hivi leo ushaanza kujiangalia katika kioo ukajua unafanana na sisi maskani ongo. Au vipi? Maanake wanataka kuitia dola jekundu bendera ya Tanzania uongo. Nataka tukumbuke Ukraine sasa hivi au vipi? Si ndio mwanangu? Oa sikiliza. Mimi nataka nione dakika 0 tu hapo umemrudishia hela zake huyo dogo. Sijui naelewa vizuri. Sije tukaona na wabaya dakika 0 tu, maanake tusije tukaanza kuonyesha upande wa pili upoje ujue. Tunaongea kistaarabu tu. Sawa wanangu? Yaani hapo nimeongea kistaarabu tu. Dakika 2 tu hapo ili mradi ile.
Rama. Sisi kama madaktari tumeweza kupima damu, tumeweza kupima na mkojo, lakini hauna malaria wala hauna UTI na magonjwa mengine, ila nikupe hongera tu kwa sababu tumegundua wewe ni mjamzito.
Zito?
Kamari gani hela za kipenyezo hapo kamari tunaondoka kamari
Za dogo zote umetisha hapo kwenye dakika 0 hapa ni mtembea hapo.
Una hizo hela
tunatembea kamari hela hizo.
Dakika 0 tu hapo nicheze.
Hizo dau moja kwa mwanamke.
kamari ishakuwa
Kamari ishakuwa ngumu asije tena maskani kucheza kamari.
Ah, hawezi kamari wacheni tu maana kamari kwenye bastoni sio kamari halo.
Yani sio poa, lakini imekuwa ngumu ile kinoma nakwambia.
Kamari gani? Kamari ishakuwa ngumu.
Kamari gani kamari zenu?
Wa machapati. Kusanya zera za wajinga twenzetu. Sawa, kusanya tucheze. Chap chap mdogo wangu ngome kwa sana.
So kitu cha kufanya ni kuweza kupumzika kwa wakati, kula matunda na pia kuacha kutumia mafuta au sabuni ambazo zina makemikali. Hivyo tu. Mimi nikupongeza sana.
Sawa, nashukuru daktari.
Unaweza ukaenda, lakini cha kuzingatia, make sure unahudhuria clinic, sababu watu wengi wanapokuwa wajawazito wanakuwa hawahudhurii clinic kwa wakati, hivyo unasababishia madhara kwa mtoto wako. So make sure baada ya siku zijazo hivi tunatumaini ukiwa umerudi tena hapa kufanya check up ya mtoto wako.
Sawa, mimi nashukuru daktari.
Kutakia siku njema. Kuna baadhi ya dawa utaangalia hapo then tuondoka.
Sawa, nashukuru.
Ila nikupe hongera tu sababu tumegundua wewe ni mjamzito.
Dada, vipi majibu ya huko ulipotoka? Madaktari wamekwambiaje?
Kaka, nimepima na majibu yametoka. Daktari kaniambia kuwa nina ujauzito.
Ujauzito?